Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani katika tamko lao kuhusiana na maisha ya kitawa Perfectae Caritatis, yaani upendo mkamilifu, wanawataka watawa kupyaisha maisha yao kwa kutoa nafasi ya kwanza katika maisha ya kiroho, mashauri ya kiinjili, maisha ya kijumuiya pamoja na malezi makini kwa wale wote wanaotaka kujisadaka kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake. Hii ni changamoto na mwaliko wa kufanya mageuzi ya kina kwa kusoma alama za nyakati pamoja na kuendelea kujikita katika toba na uongofu wa ndani ili kushuhudia ile furaha na unabii unaofumbatwa katika nadhiri, umoja na udugu katika maisha ya kijumuiya, ushuhuda wenye mvuto. Mheshimiwa Dr. Sr Martine Shayo wa Shirika la Masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro tarehe 16 Juni 2020 amefaulu kutetea kazi yake ya utafiti. Amejikita zaidi kuhusu amana na utajiri wa shirika la kitawa mintarafu shirika la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro kulingana na sheria za kanisa namba 578. Baada ya kutwangwa maswali mazito na magumu, akayajibu kwa weledi, ubunifu na ufasaha. Hatimaye akaweza kuwatoa Watanzania kimasomaso kwa kutunukiwa shahada ya uzamivu kutoka Chuo Kikuu cha Kipapa cha Urbaniana kilichoko mjini Roma. Katika mahojiano maalum na Redio Vatikani, Dr. Sr Martine Shayo anasema kwa ufupi sana, kazi yake ya utafiti imezingatia karama ya maisha ya shirika la kitawa, jinsi ya kuitunza, kuiendeleza na kuitamadunisha kwa kuendelea kusoma alama za nyakati mintarafu katiba ya shirika, sheria, taratibu na kanuni za Kanisa Katoliki.